Polisi kata ameshanifirisi baadhi ya mambo. Swala ambalo naweza nikalizungumzia kwa msisitizo, shehe watu wametuambia kuna amana benki. Wakina mama mpo? Mimi leo na nyie, huu ujumbe unawahusu. Tumekuwa na kawaida ya kukopa kupitiliza. Tunakopa kupitiliza. Na hizo fedha tunazokopa hakuna jambo lolote la msingi tunalokwenda kulifanya kwa maslahi ya familia, kwa maslahi ya taifa. Sana sana tunaongeza madhara. Ni washauri wanawake wenzangu, tukope kwa kiasi. Tumefikia hatua tunakopa mpaka tunaweka dhamana hati za nyumba, waume zetu hawajui. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Inna ilaihi rajiun.
Unapata ujasiri wa kukopa tena kwa riba. Tumeambiwa hapa na shehe wetu tafsiri ya riba maana yake nini? Hivi kweli kwa hali halisi wewe unaweza ukazini na mama yako mzazi au ukazini na baba yako mzazi? Sasa tunakwenda kukopa kwa riba na bado fedha hizo mume hajui, watoto hawajui. Mbaya zaidi, unapobanwa huko kwenye mikopo unachukua mpaka dhamana, aseti mliochuma au umeikuta, unachukua dokumenti zile na kupeleka kwa huyo aliyekukopesha. Tafadhalini sana, tuna migogoro mingi ya aina hiyo. Wanawake tukope kwa kiasi, tukope kwa kuogopa, usichukue tu. Mmekwenda mbali zaidi jamani, kujiua ni kosa kisheria. Sasa baada ya madeni kukuzidi, unaona kwamba njia rahisi ni kujiua. Tunapaswa tukushtaki kwa mujibu wa sheria, kwa sababu unataka utuongezee mzigo wa watoto wa mitaani. Hilo moja kwenye masuala ya kukopa. Swala lingine tumejisahau sana sisi kama wanawake kwenye swala zima la malezi. Hivi mpaka saa 2 usiku mtoto anaranda barabarani, wewe mzazi unakuwa wapi? Hata kama ndo tuko kwenye mihangaiko, tuko kwenye kutafuta, lakini tutafute kwa kiasi. Tukumbuke kwamba tuna watoto, tunapaswa tuwaangalie, tunapaswa tuwalee, na si watoto tu jamani, na waume tunawalea. Eti wanawake wenzangu, au nyewe hamwalei? Jamani wakina baba, tuna kazi ya kulea watoto na kuwaleeni nyie, kwa sababu ili shehe wangu apendeze pale, kuna kazi ameifanya mke wake, si ndio? Tunalea. Kwa hiyo tutimize wajibu wetu kwa waume zetu, tutimize wajibu kwa watoto wetu. Inspekta Katili amezungumzia habari ya ukatili. Tuna kesi watoto wanalawitiwa, wewe mama hujui, yaani mpaka mtoto anaanza kuharibika kiasi kwamba akikaa sehemu haja ndogo, haja kubwa inampita. We mama, wakati huo uko wapi? Tutimize wajibu. Shehe wangu, nashukuru kwa fursa hii, mwenye sikio na asikie akalifanyie kazi, si ndio? Asalamu alaikum warahmatullahi utaala wabarakatuh.